Bwana afisa habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya AS FAR Rabat amekiri na kupiga saluti kwa kijana mdogo sana mwenye IQ kubwa au mwenye weledi mkubwa wa kufikiri kuhusiana na mpira, Ali Shabani Kamwe. Ndiyo habari ya mjini hapa. Ameshaifarakanisha klabu hapa nchini, klabu zikiwa hazielewani tena, watu hawaelewi. Wapo ambao wanasema akamatwe ahojiwe, wapo ambao wanasema anatukera, wapo ambao wanamsomea dua za kumtakia mabaya, wapo yani, of course ni wengi sana ambao wanamtendea mambo tofauti, kubwa tu kuonekana kwamba yeye labda anawakosea, lakini mpira una vitu vingi, una mind game, mpira una ujuzi na uelewa. So anachokifanya kijana ni uelewa tu, kubonyeza switch ya taaluma aliyokuwa nayo kuhamisha kwenye kazi aliyopo. Kazi ya usemaji inahusu aisemee timu ya Young Africans kuhusiana na mipango kazi, lakini pia na mambo kadha ya kufanya. Kwa hiyo anachokifanya kama Yanga anakutana na timu fulani, basi yeye anaenda kufanya tathmini ya ile timu, analeta kujaza hapa, anatoa kama tambo za msemaji, na unakuta jambo linatokea, watu wanasema huyu mganga wake noma, sijui huyu jamaa snitch, si mchawi, si namna gani. Lakini ukweli ni kwamba Ali Shabani Kamwe ana taaluma anachokifanya. Ina maana kilichotofautiana ni kwamba huku ana mapenzi na timu, kule alikuwa ana balance team. Kwamba kwenye uchambuzi lazima ubalance team, kwenye usemaji utasemea kile ambacho uliopo. Ndicho ambacho anakifanya kwa sasa. Kwa hiyo of course inawakosha watu wengi na wengine wanakubali, kwa sababu kumbuka kwamba kujifunza kitu kizuri sio dhambi. TP Mazembe alishawahi kuja kujifunza kwa Yanga, kutana Ali Kamwe na Engineer Hersi, wakatoa elimu namna ya kutoa namna ya kumanage idara ya habari na mawasiliano, na walieleweka. Of course walikwenda viral. Ndio kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kujifunza, wanatakiwa wakifanye kwamba we speak about public relation officer. Tunazungumza kuhusiana na afisa habari wa ofisi fulani au taasisi fulani, basi taaluma yake iko hivi na hivi na hivi. So kuna watu washaingia kwenye mijadala kumfananisha Ali Kamwe na Ahmed Ally. Wapo wanasema Ahmed Ally anajua, wapo wanasema Ali Kamwe anajua, lakini ukweli ni kwamba Ali Kamwe na Ahmed Ally wametofautiana vitu vingi sana. Vitu ambavyo vina faida kwa Ali Kamwe na vitu ambavyo vina faida kwa Ahmed Ally kwenye timu ni tofauti. Ali Kamwe anaizungumzia timu, lakini Ali Kamwe anaujua mpira. Ina maana hazungumzi tu, anachambua pale pale. Huyu Ahmed Ally sio mchambuzi, ni MC, anazungumza kupamba. Sasa vitu viwili tofauti, ndio maana matokeo ya Ali Kamwe na Ahmed Ally ni tofauti kabisa. Sasa Ali Kamwe inapokuja swala la trust, ukweli na uaminifu, anapozungumza yanatokea mambo watu wanaanza kuamini kwamba anatumia uganga si namna gani, lakini kiwango cha kufikiri cha kijana ni kikubwa than people think, zaidi ya vile ambavyo watu wanafikiria. So jamaa yuko brilliant, yuko very intelligence na impactful kuliko ambavyo wao wanadhania. So ni jambo ambalo wanapaswa kulifahamu na kusema kwamba wachukue tu, kwa sababu kuiga kitu kizuri sio vibaya. Ndio hivyo. Kwa msemaji wa AS FAR Rabat anasema kwamba amekuwa akifuatilia namna ya digital platforms za Young Africans, yani mitandao ya kijamii ya Young Africans na utendaji wake, akagundua kuna generation ambayo inazalishwa ndani ya Young Africans ina manufaa zaidi. Ina maana hata mbinu wanazidiwa kwa sababu wana video analytic Young Africans, mtu ambaye anafanya takwimu za mechi ambazo wanaenda kuzicheza. Lakini hapo hapo kuna mchambuzi wa timu ambaye ndo Ali Kamwe, anasimama kama mchambuzi wa timu. So anaipa faida kubwa sana timu. Kabla ya watu kuwasikiliza wachambuzi wa nje, wanaenda kusikiliza analytic ya ndani. Of course inawapa faida sana, ndio maana wamekuwa ni watu ambao wana mchango mkubwa sana katika timu, na timu imekuwa ikiendelea kwa sababu wanafanya vitu ambavyo ni real, relevant, vitu vya kiushahidi na vitu vyenye ubora ndani yake. So kitu ambacho anakifanya Kamwe kina manufaa, kitu ambacho anakifanya Kamwe kinaleta picha halisi kwamba the more serious than serious. Wanafanya vitu ambavyo ni bora na vina umuhimu mkubwa sana kwenye timu. So ni jambo ambalo limempa sifa sana katika falme za Kiarabu, akisema kwamba kijana yuko special sana, hata akiwa anahojiwa kuna namna anaongoza mjadala vizuri, kuna namna ambayo anazungumza mjadala vizuri kwenye ubora na weledi wa hali ya juu sana. Kuna namna ambayo anasimama kama mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye kazi yake. So ni jambo ambalo watu wengi wanapaswa kujivunia kwa sababu Watanzania wanaenda viral kwa sababu kijana anaipeperusha bendera. Inaweza ikatokea kesho kesho kutwa akasogea kwenye nafasi fulani ya CAF ambayo inaweza kuwasaidia Watanzania kama ambavyo imetokea kwa Engineer Hersi kuingia kwenye kuwa rais wa vilabu barani Afrika, ingawa watu wanasema hawaoni faida zake, lakini mimi niwakumbushe faida ambayo alileta rais wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi ilikuwa ni katika fainali ya Simba dhidi ya RS Berkane, ingawa wengi hawajui bwana, mechi ya Simba na RS Berkane baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa na CAF, ilitakiwa ukachezwe katika uwanja wa Amahoro kule Rwanda, Kigali. Umeona? Sasa Engineer Hersi akaangalia faida ya ndani ya nchi. Kwa nini mechi ikapigwe kule wakati tuna viwanja vingi? Yeye kama rais wa klabu akapropose akasema ikapigwe Benjamin, lakini watu wakasema ni hujuma, kwamba engineer ndo anahujumu, lakini ilikuwa imekataliwa. Mechi ilitakiwa ikapigwe Rwanda ya fainali. Sasa tunaona kama Simba walikuwa wanaenda kuaibika kwa sababu tayari unaenda kucheza na fainali kwenye uwanja ambao sio ardhi ya kwenu. Inawezekana hata influence ya mashabiki haipo, ingawa Simba alipoteza pia, lakini moja kati ya vitu ambavyo ni faida ni hiyo kuwa na rais ambaye anaona kwamba kuliko mtoke nje bora msalie ndani. Haya, what if unaenda kucheza, mashabiki wangeenda huko Rwanda alafu mmefungwa kutoka kule, of course inauma na ina gharama na vitu kadha wa kadha vinakuwa vingi. So hiyo ni faida mojawapo. So kuna ile combination ya Privadinho, Alwatani na Ally Kamwe. Hiyo combination hatari sana, naambiwa ni combination ambayo haijawahi kutokea hapo. Engineer Hersi anakuja anakataa, anakuja anakataa, kwa sababu yeye ni rais, hataki kuonekana yuko karibu nao, lakini anakuja anakataa. So wale jamaa kuna kitengo chao they done better na wanafanya maendeleo mazuri sana ya mpira wa miguu, inawafanya taifa kuonekana lina develop na linatembea kwenye njia zake ambazo ni sahihi. So kitu ambacho wanatakiwa waendelee kukifanya ni kupull up their socks, kwa sababu watu sasa hivi wanawaona. So wanatakiwa wakaze juhudi, waongeze maarifa zaidi, kwa sababu watu wanawaona, watu wanawafuatilia na watu wanafanya nao kazi kwenye ubora wa hali ya juu. So Ally Kamwe in the house, in the building, the best one, na ana